Uchunguzi umebaini kuwa vifaa vya kurekodi taarifa ya mwenendo wa ndege ya shirika la Jeju nchini Korea Kusini viliacha kufanya kazi dakika 4 kabla ya ndege hiyo kupata ajali na kulipuka. Ndege hiyo aina ya Boeing 737-800 ikitokea Bangkok, Thailand kwenda Muan nchini Korea Kusini ilikuwa imebeba abiria 181 wakiwemo abiria 175 na wahudumu sita, kati yao watu 179 wakiwemo wahudumu walifariki huku wahudumu wawili wakinusurika. Tovuti ya The Guardian imeripoti leo kuwa kabla ya kulipuka ndege hiyo Desemba 29, 2024 ilipata hitilafu katika mfumo wa gia ya kutua kisha kutua kwa kutumia sehemu ya tumbo au uvungu wa ndege hiyo kisha kwenda kugonga nguzo zilizokuwa zimejengwa mwishoni mwa njia ya kurukia katika uwanja huo. Maofisa wanaitazama ajali hiyo kama ajali hatari zaidi ya ndege kuwahi kutokea nchini Korea Kusini katika kipindi cha miaka 30 iliyopita, huku wakiwa na matumaini kuwa sanduku la kurekodi taarifa za mwenendo wa ndege hiyo lingeweza kuanika chanzo cha ajali hiyo. Hata hivyo, Wizara ya Usafirishaji ya Korea Kusini imetoa taarifa kwa umma leo Jumamosi Januari 11, 2025 kuwa kifaa cha kurekodi taarifa za ndege maarufu kama Flight Data Recorder FDR na kifaa maalum cha kurekodi sauti za wahudumu, abiria na marubani maarufu kama Cockpit Voice Recorder CVR vilikoma kufanya kazi dakika 4 kabla ya ndege hiyo kupata ajali. Katika taarifa yake kwa umma, wizara hiyo ilisema kuwa hadi sasa haijabainika sababu gani ilichangia vifaa hivyo kuacha kufanya kazi na kuahidi kufanya uchunguzi kubaini chanzo cha tatizo hilo. Na nukuu, "Taarifa za CVR na FDR ni za muhimu katika uchunguzi wa tukio lolote la ajali ya ndege, ila uchunguzi wowote hufanyika kwa kuzingatia uchambuzi wa taarifa mbalimbali, hivyo tutafanya kila liwezekanalo kubaini chanzo cha ajali hii, ilisema wizara hiyo, mwisho wa kunukuu. Wizara hiyo imesema kifaa cha CVR kilikuwa cha kwanza kufanyiwa tathmini kisha kusafirishwa kwenda nchini Marekani kwa tathmini na uchunguzi wa kina. Pia imesema kifaa cha FDR ambacho kilikuwa kimeharibiwa vibaya kutokana na kukosa kiunganishi kilipelekwa ilipo ofisi ya Bodi ya Usafirishaji ya Taifa nchini Marekani wiki iliyoisha kufanyiwa uchunguzi baada ya mamlaka nchini Korea Kusini kushindwa kutoa taarifa kutoka ndani yake. Ajali hiyo ya kwanza kusababisha madhara kwa abiria tangu mwaka 1997 ndege ya shirika la Korea Airlines aina ya Boeing 747 ilipopata ajali katika msitu wa Guam na kusababisha vifo vya watu wote waliokuwemo 228. Hadi sasa haijafahamika chanzo cha ajali hiyo. Kipande cha video kilichosambaa kwenye mitandao ya kijamii kinaionyesha ndege ya Jeju Airlines ikiwa imeshindwa kuchomoa gia zote za kutua na kurukia wakati inapata ajali hiyo. Kabla ya ajali hiyo, rubani alisikika akitoa taarifa ya dharura kwamba ndege hiyo imegongwa na ndege pori, huku akisema inatua ardhini kwa dharura kabla ya kushindwa kuchomoa gia hizo na kugonga nguzo kisha kulipuka. Jeshi la polisi nchini Korea Kusini lilivamia ofisi za shirika la ndege la Jeju na kuchukua nyaraka katika kile ambacho ilidai ni kufanya uchunguzi binafsi kubaini chanzo cha ajali, huku likiahidi kuchukua hatua za kisheria endapo kutabainika kufanyika uzembe wa aina yoyote. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na uchunguzi wa tukio hilo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.